Naitwa John Joseph, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikiwa nafanya shahada ya elimu ya saikolojia, shahada ya kwanza ya elimu ya saikolojia ama degree ya elimu ya saikolojia, na sasa ni mwaka wa tatu.
Mm. Wow.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo taaluma ya elimu ya saikolojia.
Wow.
Naam,
Na ni watu wanaotusikiliza inawezekana wanatusikiliza kwenye radio so
ndio. Mm.
Hawajatuona.
hawakuoni live.
Naam.
John, una changamoto ya macho eh?
Yes, ni changamoto ya uoni ama macho kama ulivyosema Brother Masanja, na hii changamoto yangu ya kuto kuona ilijidhihirisha nikiwa na miaka 4 5, mara baada ya kuugua ugonjwa wa surua kwenye miaka ya 98 99, ugonjwa wa surua ulikuwa unasumbua sana mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000.
Yes. Mm. Mm. Wow. Mm. Mm.
So baada ya kuugua surua, surua ikafanikiwa kupona, lakini ikaathiri macho.
Wow.
Nikajaribu kutafuta tiba, nimefanya operation kama tatu, lakini bado Bwana akasema, wewe John, you are going to glorify God in the way you are.
Mm.
Unakwenda kumtukuza Mungu hivi hivi ulivyo.
Mm. Mm.
Nikasema okay, ni vyema. Akanipa na neema ya haka ka elimu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikasema okay, nitatembea na hii hali na sina chochote cha kuhofia, maana Bwana ikiwa yuko upande wangu, mimi ni nani na niseme nini basi?
Amen. John, sasa natamani kujua kidogo unapokuwa chuo unawezaje kusoma?
Naam. Watu wenye jamii ya kutokuona tunasoma kwa njia ya maandishi ya nukta nundu, maandishi ya kugusa ambayo tunafundishwa toka tukiwa kindergarten mpaka darasa la tatu, na tukifika darasa la tatu tunachanganyika na wenzetu wanaoona.
Okay. Okay.
Kwa mimi nimeanza kusoma na wanaoona kuanzia darasa la tatu mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo unakuwa na vitabu vyako
Ya vitabu vyangu, lakini content ni zile zile, maandishi tu ndio yanatofautiana, na mitihani ni ile ile, ila maandishi ndio yanatofautiana.
sa,
Mimi nagusa kwa vidole, wewe unaona kwa macho, kaka Masanja.
okay.